We, jamaa anaitwa Natembeya. Na atembei. Ta, anaangalia tu hivi. Ta, anaangalia tu hivi. Eh! Me I can't dige hota siwezi tawe. Hey, hati ta. Alafu anaangalia mimi mungenipata chini ya kitanda huko. Hey, Natembeya ni mwanaume bwana. Hey, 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 Natembeya ni mwanaume na nusu bwana. Hii. Ta. Anaangalia tu. Ta. Anaangalia tu. Mpaka bodyguard anakuja anambia mdosi unaniharibia kazi. Natembeya ni mundu ana bwana. Waluya hapo hapo umepata mtu. Sasa hivi sasa nimeona muko na mtu hapo. Abantu baingo mulinende omusiani. Sinakuwa hivyo moshi. Omusiani? Mulinende omusiani. Dikapu wezi ongea nini? Dikapu hujui Kiluya?
Sawa, bilingual.
Natembeya bwana. Hey! Mimi nimeonea kitu bwana, Omosha amenionyesha niko zile guy.
Risasi inatembea.
Risasi inatembea na anatembea atembei. But sasa huyu jamaa mbona wanamfanya hivyo surely? Ha, anyway, mimi sitaki kusema who your leaders are, but kama leader wako ingemlipukia hivyo. We angalia MP wako, angalia gavana wako. Sema tu ingelia hivyo, ingelilishwa hivyo. Huyo MP wako huyo baada angekuwa hapo. Sitataja mtu jina lakini you know, if you don't get it, forget about it. Anywho, tupatane Embu leo usiku maze. Tuko na show pale Ajawa Murima. Tunakuja Dongo Swago Gadi Tap. Tuko Winter Villa. Let's have a good time.
Ni nini? Ni polisi ama? Woi. Ni nini? Twende wewe. Twende wewe bana.
Funga mlango.
Twende wewe, funga mlango. Funga mlango. Twende. Twende. Evans. Evans, kama kuna plana na kwingine. Evans. Woi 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 Mungu. Ah, Mungu wangu.
Oh, relax.
Hiyo ni bunduki. Ui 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 Mungu wangu. Hiyo ni marisasi. Ui. Kimbia. Mungu wangu. Mungu wangu. Hey. Hey.
Wala ambao wao mnaenda mnaongea na Wetangula, enda ambia Wetangula kwamba Natembeya amepigana na majangili Rift Valley, amepigana na majangili Isiolo, amepigana na watu ambao wanabeba bomu. Asiniletee watoto kuja kunipiga mimi na mipini. Mwambie ye bloody fucked. Ambie ye kumbavu. Sema Wetangula kumbavu. Mwambie yeye shenzi. Mwambie awache ujinga. Awache ujinga. Wangu bwana sema Wetangula awache ujinga, awache nione utaone wane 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 wane. Yeye ni speaker wa National Assembly. Yeye ndiye anachea mkutano ya wabunge wote katika taifa la Kenya wakiunda sheria, si ndio? Yeye anatakana kuwa mtu wa kwanza kurespect sheria. Hawezi kuwa mtu wa kwanza kuvunja sheria, si ndio? Na kama IEBC wako independent, ile tendo ambayo imefanyika leo kule Mkhweya, lazima yule candidate wa Ford Kenya akuwe disqualified. Hapo ndio utajua kwa ukweli kwamba Kenya hii is governed by the rule of law, si ndio?
So when people are addressing Natembeya, Mudavadi, you are one of them. You are one of them. Like seriously, out of everybody, you are one of the people who is addressing Natembeya. Ati Natembeya is a first time and is all over. You know, you guys have a plan of exiting him from politics in 2027. Listen, let me tell you, Natembeya is not even your match. Wewe umekuwa kwa serikali zote since you're 29 years mpaka saizi you are 92 years. Nobody has ever known what you have done for this government apart from scandal after scandal. Mr. Makaburi Anglo Leasing. Stop talking about Natembeya. Kwanza enda brush mdomo yako chafu unaongelea kuhusu Natembeya. Anga Natembeya, anga Natembeya. He's all over. That's what politics is. He's above your game, Buddha. He's above your game. That's a man and a half. A man you can never be even in your next life. Wachana na yeye kabisa. Useless human.
Mimi nataka niwaambie hawa vijana ama hawa jamaa, kwanza yule anatoka Trans Nzoia anatembea hapa anafikiri kwamba sisi ni mapadri. Mimi nataka nimwambie mwaka wa 2027 bwana Natembeya, tunakuletea candidate. Candidate, we are coming for you. Tutakuwa na candidate kule Trans Nzoia, wewe utaenda nyumbani. Wewe ni term moja umeingia tu, alafu unafikiri ati umeshinda Weta, umeshinda Mudavadi, umeshinda hawa watu wote. We unataka tumunase? Nasa yeye, nasa yeye, nasa yeye, nasa hawa. Sisi pia ni wanasiasa. Mtu asifikiri kwamba atakuja kutuchezea kila mara. Sisi tunajua, we are also experienced. We are going to come for you. We shall sponsor candidates. We shall have people in every constituency. If you think you are a joke or we are jokers, we are coming for you. And I repeat, we are coming for you. Kwa sababu hatutaki watu wafikiri kwamba ni mchezo. Weta hakuenda kwa Bible school. Hawa jamaa hawakwenda kwa Bible school, wameenda kwa siasa. Ni wanasiasa. Mimi ni mwanasiasa. Nimepata kujua ushindi, nimepata kujua kushindwa. Lakini nimeamuka na kusema sasa safari tena ianze.
Natembeya ndio tumeona ananuka harufu ya Mluya, anaongea mambo ya Mluya. Wewe Wetangula, ukiguza Natembeya tusikie tena umemguza. Walai wewe, tutaambia Njeri, tutaambia Njeri, tutaambia Njeri akuguza tena. Wewe, namalizia speaker, tutaambia Njeri kwa sababu tumeshajua mwenye anaweza kukupea discipline mzuri mpaka usahau gari imetoboka ukimbia yenye haina pressure, huyo Njeri. Tutatuma Njeri akuchape makofi ndio ushikwe adabu. Na sisi spika, hatuwezi ongozwa na mwanaume mwenye anapigwa na mwanamke. Natembeya ndio kingpin wa Western na Mr. Wetangula, wewe
Wachana na Wetangula.
I'm going to beat
Wachana na Wetangula. Wachana na Wetangula. Awachane na Wetangula.
bwana.
Wetangula ni party leader wangu. Awachane na Wetangula. Wetangula ni party leader wangu.
Kaa pale.
Awachane na Wetangula kabisa.
Kaa pale. Mr. Speaker, nimalizia kusema in Western saa hii tumeshajipanga na tuko kwa nyuma ya Natembeya.
Wetangula, if anything happened to George Natembeya, wewe ndio tutauliza, wewe ndio tutadeal na wewe. I want to tell you the truth. You and Musalia Mudavadi mumefanya Waluhya wamekuwa maskini, maskini wa mwisho. Mumekuwa kwa serikali sijui from when, hadi hata kabla sijazaliwa, hakuna kitu yoyote yenye mmefanya Western. Alafu saa hii kiongozi kama George Natembeya ameanza kutokea, mnaanza kufanya upumbavu yenu hiyo. Tutadeal na nyinyi bwana. Kitu mbaya kifanyikia George Natembeya.
Nchi hii.
Hey guys, kama kuna mwanaume sasa ndio amenishtua ni bwana George Natembeya jo. Angalia hii video nimeweka hapa hivi, eh? Umeona marisasi inachapa lakini anaangalia. Wapi huko? Mpaka bodyguard ikabidi yeye ndo apande juu ya gari fast amrudishe ndani. Kwa ile kashimo kanatokeleza juu ya gari. Mambo ni mbaya mtu wangu, kwa noma jo. Sasa huyu tunampea president. One time akishatoka enda anakuwa president. Juu hii ndo mbaya mtu wangu. Angekuwa mtu mwingine angekojoa. Angejikojolea. Hii ni mbaya mtu wangu, kwa noma jo. Ai, kama huja ni follow, kama huja like, like na andika comment section, comment anything about this video. Hey, hii ni very bad.
Mwenende chukumi mbovu sana.
Watu wa Chwele Kabuchai muko na jukumu kubwa, ila hamjawahi kuwa naye katika maisha yenu tena. Kama uko na kitambulisho, amuka asubuhi uende upige kura ya kukomboa mtu anaitwa Muluya. Tumeelewana watu yangu? Nakuja kwa kila bantu kama imbi ukwasaka chibu ibukwe wanyonyi kacha kakine bukwe alifana bamufuwa bamupe faini ta ila kumutambo uya bachingani bali watchman bali maid omundu mure, si ndio? Basoleli baimenya Nairobi bali Mudavadi Wetangula miaka 70 nolala. Hakuna Mluya amefaidika. Juzi wameandika askari. Nani hapa ameajiriwa? Kuna mtu ameajiriwa? Bandu befwe bechwele. Simu lya Sindia. Simu lya Sindia. Mimi nimetoa roho yangu kama vile Yesu alitoa roho yake ili watu wake wapone. Mimi Ruto akini harass, Wetangula akini harass, Mudavadi akini harass, mimi sijali as long as watu wangu, jamii ya Muluya munaondoka kwenye lindi la umaskini. Wabe bandu befwe esiku yefwe khole malaika na khola musinosononeke, musikuwe na wasiwasi as long as niko kule mbele, mujue muko na mwanaume ambaye haogopi. Wala ambao wao mnaenda mnaongea na Wetangula, enda ambia Wetangula kwamba Natembeya amepigana na majangili Rift Valley, amepigana na majangili Isiolo, amepigana na watu ambao wanabeba bomu. Asiniletee watoto kuja kunipiga mimi na mipini. Mwambie ye bloody bastard, ambie yeye kumbavu, sema Wetangula kumbavu, mwambie yeye shenzi, mwambie awache ujinga, awache ujinga. Wangu bado sema Wetangula awache ujinga, awache nione, uone, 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 uone. Yeye ni speaker wa National Assembly. Yeye ndiye anachea mkutano ya wabunge wote katika taifa la Kenya wakiunda sheria, si ndio? Yeye anatakana kuwa mtu wa kwanza kurespect sheria. Hawezi kuwa mtu wa kwanza kuvunja sheria, si ndio? Na kama IEBC wako independent, ile tendo ambayo imefanyika leo kule Mukhweya, lazima yule candidate wa Ford Kenya akuwe disqualified. Hapo ndio tunajua kwa ukweli kwamba Kenya hii is governed by the rule of law, si ndio? Bandu bechwele mwambulile mwambulile bulayi.
Nankulia moto, nankulia moto, nankulia moto, he, nankulia moto. Nanaonyesha meno, mgeuka unanumia meno, kwani una maneno, najua na namba za ngeno, ha, mimi na mamchoro za kupata do na so kushika uboho na kushika uboho, hatuogopi ngoringo, leta noma niko on.